Delegation ya kutoka China imekuja hapa, tumekutana hapa Hyatt, kuna forum kwa jina la Tanzania Trade and Investment Forum. Ni forum kati ya wafanyabiashara na wawekezaji kutoka China wamekuja hapa Tanzania kuangalia fursa zilizopo kwenye sekta zote. Kwa hiyo mimi kama waziri wa viwanda na biashara ninashukuru nimepata heshima ya kufungua lakini na kutangaza fursa ambazo tunazo hapa nchini sekta mbalimbali, lakini nimepigilia msumari hasa hasa sekta ambazo Watanzania wengi wanajishughulisha nazo, na azma ya serikali ni kuhakikisha tunaenda kwenye uchumi wa viwanda, uchumi unaofungamanisha viwanda hivyo na shughuli za Watanzania ambazo ni walio wengi, karibia asilimia zaidi ya 65.5 za kutoka kwenye kilimo, lakini sambamba na hilo ni wafugaji, wavuvi, wafanyabiashara wadogo wadogo. Kwa hiyo sekta hizo mkakati wa serikali ni kuhakikisha tunazisupport, tunazisaidia kutupeleka kwenye kujenga uchumi wa viwanda. Kwa hiyo wawekezaji kutoka China tumewakaribisha kuwekeza katika hizi sekta, lakini sambamba na hilo nimewaambia jitihada za serikali za kuweka miundombinu wezeshi ili uzalishaji kama uko kwenye hizi sekta nilizozitaja, unahitaji barabara nzuri inayopitika msimu wa mvua na kiangazi, unahitaji shirika la ndege ambalo litakupeleka na kufanya biashara kwa haraka bila kupoteza muda, unahitaji reli kubeba mizigo mikubwa. Lakini pia nikaambia Tanzania, ukishawekeza hapa, sisi ni wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini sisi ni wanachama wa SADC. Kwa hiyo Tanzania tunazidi kuiweka iwe ni sehemu nzuri sana ya kufanya biashara kwa ajili ya Watanzania, lakini pia kwa ajili ya soko kubwa lililoko kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja na SADC. Na hivi Tanzania tunajadili uwezo na possibility ya kuwa sehemu ya Africa Continental Free Trade Area. Kwa wawekezaji ni jambo ambalo yote haya wanafurahia na wanafurahishwa na jitihada za serikali zinazoongozwa na Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli za kuhakikisha Tanzania inakuwa ni destination nzuri ya uwekezaji. Tumezungumza mara nyingi utekelezaji wa blueprint document ambayo imeainisha changamoto zote za ufanyaji biashara nchini, na tayari serikali tuko katika kutekeleza yale yaliyomo kwenye blueprint kwa kuhakikisha kufanya biashara Tanzania, kufanya uwekezaji Tanzania, kuwekeza viwanda Tanzania panakuwa ni sehemu rafiki ya kufanya vyote hivyo. Tanzania tumekuwa tukisubiri watu kuja kuwekeza hapa, lakini tunasahau kwamba trade au biashara ni two way street. Kwa mfano soko la China ni kubwa sana, ni watu wengi sana, wana uchumi ambao wanaweza wakanunua bidhaa zetu. Kwa hiyo nitoe rai kwa wafanyabiashara wa Tanzania, tuangalie pia ni fursa zipi tunaweza tukaenda China tukawekeza. Kwa mfano kama ni malighafi, tuna mazao ya kimkakati. Soko la China ni watu wengi. Kwa hiyo ukienda uka process hapa labda semi processed, lakini ukaenda kufanya finishing kule, kuna mambo mengi unaweza ukapunguza gharama. Kwa mfano vifungashio, kule kama soko liko kule, huku unatengeneza ajira kwa kufanya semi processing au primary processing, lakini unakuwa na branch kule kwa ajili ya kufanya finishing ya products kwa ajili ya soko lile ambalo tayari lipo. Kwa hiyo katika hotuba yangu hilo nimelizungumza kwa sababu ya hiyo. Watanzania tusiangalie tu fursa kwamba wakija wawekezaji ndipo tukutane nao hapa, lakini pia tutoke. Sasa kwa kutambua hilo, wizara yangu tutakuwa tunatafuta fursa za forums za uwekezaji kama hizi, trade and investment, kwa kushirikiana na balozi zetu, na nampongeza sana balozi wetu wa China Mbelwa Kairuki, anajitahidi sana kutuunganisha Tanzania na China kupitia forums kama hizi. Kwa hiyo ningependa kuomba vijana wa Tanzania wafanyabiashara na wale ambao mna ambition za kufanya biashara, basi kupitia wizara yangu utaratibu huu wa kwenda nje ya nchi kwa ajili ya kufanya B2B na kunetwork unakuwepo, isiwe tu kusubiri.
Forums zije Tanzania ndipo tu network iwe ni two way, na sisi tuende kwao kupitia balozi zetu. Tutaendelea kuratibu forums hizi ili Watanzania waweze kushiriki.